I hope uko fresh, karibu tena kwenye WASHADATA hapa Lokoma TV. Mimi ni The Perfect KM Sela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Sasa miongoni mwa story ambazo nimekusogezea leo, wote tunajua kuwa kila sehemu mtu ukifika lazima kuna kitu ambacho kimekusababisha mpaka ufike, na kuna support kubwa ambayo pengine labda umepewa na mtu ama watu ama kikundi cha watu ambacho kimekusaidia mpaka ufike sehemu. Ukiweza kufika ile sehemu lazima utoe shukrani zako za dhati. Hii haizingatii kwamba ni ndugu ambaye amekusaidia, ni mzazi ama ni rafiki tu wa kawaida ambaye amekusaidia, lakini tunasema kwamba shukrani ni muhimu sana popote ambapo utokapo. Sasa baada ya kutambua hilo, mwanadada Zuchu ameona atoe ya moyoni mwake, afunguke kila kitu kwa mama yake mzazi. Hapa namzungumzia Bi Khadija Omar Kopa. Sasa ameona atoe ya moyoni kwa sababu ni mtu pekee ambaye ameweza kumpusha, ameweza kumfikisha, na mpaka sasa hivi watu wanamjua kuwa Zuchu ni design fulani ya mbonge moja la mwanamke ambaye anafanya vizuri sana kwenye game yetu ya Bongo Flava. Sasa kupitia Instagram ya mwanadada Zuchu ameona ashushe bonge la ukurasa akimsifia mama yake, akielezea vitu vingi ambavyo amepitia nyuma na mama yake, jinsi gani ambavyo amemshika mkono mama yake, na mpaka sasa hivi ameweza kuwa Zuchu, na mpaka mwisho amesema kwamba ndo mtu pekee ama rafiki pekee wake wa karibu sana. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba Zuchu na Bi Khadija, hapa namzungumzia mama yake mzazi wa Zuhura ama Zuchu, ni jinsi gani ambavyo wametoka mbali mbali na mpaka sasa hivi. Aliandika ukurasa mrefu sana akiendelea kuongelea vitu vingi sana kuhusiana na mama yake. Lakini pia nikikurudisha nyuma kidogo, hata mbele tumeona tunaonaga Chris Brown kuna siku ambayo alikuwa anacheza basket, mama yake akaja kuhudhuria kwenye issue ya basket, afu and then ilikuwa ni finali, na ile finali wakachukua ile timu ambayo yupo Chris Brown. Kwa Chris Brown alipotoka pale akaenda kumhug mama yake, afu kulikuwa kuna interview moja pia ilikuwa ikiendelea pale, akaendelea kumsifia mama yake, akatoa ya moyoni. Ni design fulani kwamba lazima sehemu tukifika watu wanaotusupport lazima tutoe shout out kwao, kwa sababu wametambua kitu gani ambacho tunakifanya. Hii ni WASHADATA ambayo nimekusogezea siku ya leo kutokea hapa Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe, basi fanya subscribe sasa hivi. Mimi ni Perfect KM Sela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.